Rahim.
Ashhadu an la ilaha
Ashahadu an lahiha
la ilaha
lahiha
laha
laha
ilaha illa Allah.
ilaha ila hala.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha ila hala.
an la ilaha illa Allah Wa ashhadu
Wa ashhadu hana
anna Muhammadan
Muhammadan Muhammad
Muhammad Rasulu Lahi Wa ashhadu
Rasulu Lai. Wa ashhadu
anna Muhammadan
hana Muhammadan
Rasulu Lahi.
Rasulu Lai.
Na Kiswahili sasa ujue umesema nini? Nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi
na kusema kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu. Netikila na ngoo
Netikila na ngoo
na unene na wimi wakwa
na unene na wimi wakwa
kana vainga yungi
kana venga yungi
wailitu ni kuvoywa
wailite ni kuvoywa kowo teka Ngai umwe
kowo eka Ngai umwe na netikila na ngoo na kuweta kwa wimi wakwa
nenetikila na ngoo na kuweta kwa wimi wakwa kana Muhammadi ni mutume wa Ngai na Yesu ni mutume wa Ngai.
kana Muhammadi ni mutume wa Ngai na Yesu ni mutume wa Ngai Waislamu takbir. Katika hayo maneno umekuwa Muislamu. Hiyo ndio tafsiri yake. Tuko pamoja eh? Kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Jina gani katika Uislamu ungependa? Jina nzuri tu ili ungependa jina ya Kiislamu yako ya kujuana, pengine kwa kitambulisho imeandikwa an na nini. Kwa Mungu hatuendi na kitambulisho. Kitambulisho ni hapa duniani tu. Kwa Mungu kitambulisho haifanyi kazi wala passport. Yako majina mazuri mazuri. Ukisikia Fatuma jina ya Kiislamu, Sofia jina ya Kiislamu, Aisha jina ya Kiislamu, sio Fatumo, Fatuma sio Fatumo. Fatumo hiyo ni left, lakini ile moja Fatuma, Aisha, Khadija, Habiba, yako mengi tu, ungependa gani?
Sofia.
Sofia. Waislamu takbir. Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa Sofia. Sawa eh? Ile nyumbani unaitwaje?
Mwende.
Utaitwa Sofia Mwende. Hii ingine ya kizungu Hiyo Beatrice tunang'oa, tunaweka ndani ya box, tunaifunga na sellotape, tunaipeleka Jomo Kenyatta Airport, tunaisafirisha mpaka kwa Trump.
Beatrice.
Acha Trump atumie huko. Kuanzia leo inatumika Sofia Mwende. Ile nyumbani haitoki, ile Mwende inabaki pale pale. Kwa hivyo karibu sana dada Sofia katika Uislamu, sawa? Feel at home. Haya, kuna mwingine anataka kuwa Muislamu? Kuna mwingine yuko tayari? Alafu Waislamu jameni, Waislamu hapa, Waislamu jameni, tungependa mavazi. Sofia amekuwa Muislamu, hata apate kapsari kidogo, ajitande kichwa, afiche nywele, ndio Uislamu namna hiyo, tufanye ikram. Kama kina mama mnasikia hii sauti, dada amesilimu, tumletee hata kapsari kidogo, afunike namna hiyo, tumletee dirha moja, at least avae, aonekane kwamba amekuwa Muislamu. Sio jina. Uislamu sio bajina, ati mtu amekuwa jina basi, la. Uislamu unaandamana na matendo. Matendo.